Mtazamaji wa kipindi hiki cha lesoni juma hili, karibu katika siku ya leo, siku hii ya Jumanne. Nilikuacha jana na kichwa cha somo kinachosema kuamini na kuzaliwa upya. Kuamini na kuzaliwa upya. Basi tuombe kwa ajili ya kufungua kipindi hiki.
Amen.
Tunakushukuru Mungu kwa wakati huu mwingine tena uliotupatia. Tunakwenda kujifunza, karibu katufundishe yaliyokuwa sawasawa na mapenzi yako, sisi pamoja na watazamaji na wasikilizaji wa kipindi hiki, kwa jina la Yesu, amen.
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 Kuamini na kuzaliwa upya. Hapa nyuma tumekuwa tukijifunza kuhusu ishu ya uzima wa milele, uzima wa milele, uzima wa milele. Lakini sasa katika siku hii ya Jumanne tunakutana na michakato inayotufanya sisi hasa tuweze kuupata huo uzima wa milele. Tulijifunza siku za nyuma kwamba ni katika kuamini maneno ya uzima wa milele, na maneno haya ni maneno ya Kristo mwenyewe. Na Kristo mwenyewe katika maneno yake kuna vitu ambavyo alivizungumza navyo ni ambavyo tutavizungumzia siku ya leo katika ishu na swala zima la kuzaliwa upya.
Upya.
So katika kuitwa kwa jina la Kristo au kuwa Mkristo kuna mchakato au hatua za kuzifata, na katika kuzifata hizo hatua ndipo itakapokuwa sehemu ya kwanza na ya mwanzo ya kupata hii ahadi ya uzima wa milele.
Wa milele.
Yes. Somo letu linafunguliwa na fungu la Yohana 1:12 na 13. Nitalisoma ndipo tutakapoanza mjadala huu. Yohana 1:12 na 13. Katika hili fungu anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu, bali kwa Mungu. Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu wala si kwa mapenzi ya mwili wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Ndilo fungu hili linazungumzia mambo hayo. Sasa kuna hatua na mchakato wa kufata ili kukamilisha swala zima la uzima wa milele. Labda tuanzie hapo, ndugu Nyosingo. Karibu tuanzie katika hilo fungu.
Jambo la kwanza ni kwamba unamkubali Yesu.
Yeah.
Okay.
Ukishamkubali anakupa nafasi ya kuwa mwana wake.
Okay, asante.
Alafu sasa baadaye ndio unaanza, kuna Roho Mtakatifu anaendelea kufanya kazi ndani yako na inafanya kazi ya kukubadilisha kila siku, ambapo ndio inaitwa ukuaji. Na inasema imani ni kuona, pia imani ni kusikia. Katika mtu mmoja afungue Warumi 10 mstari wa 17. Soma Warumi.
Warumi ngapi?
Mstari wa 10:17.
Warumi 10:17 imeandikwa hivi: basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo.
Yeah.
Pia tunajua kwamba mtu kuamini ama kuzaliwa upya inaanza pale wakati anabatizwa, ndio inaitwa una ndio ile kama ulivyosema hadi ya kupata uzima wa
Wa
Amen.
milele inaanzia pale.
milele.
Kwa hiyo lakini imani yetu ina base kwenye maandiko. Kwenye paragraph ya mwisho hapa anasema hivi, je, mtu akikuuliza kwamba unaamini katika nini, utamjibuje? Ni kwamba tunaamini katika
Maandiko.
Maandiko.
maandiko tu peke yake. Asante.
Amen.
Okay, asante sana kwa wametuelezea hapo mchakato mzima. Anasema kwanza ni kuamini, lakini pia ni kumpokea yeye, yaani tunamwamini yeye ambaye ni Kristo pekee. Ni kuamini katika neno lake, lakini pia na kumpokea. Na unavyompokea, kwa mara nyingi tunampokea na kumdhihirisha katika njia ya kuzaliwa upya tena, yaani njia ya ubatizo. Ndugu Henry, unaweza ukasemaje katika siku hii nzima ya Jumanne?
Naam. Ya, katika hii siku ya Jumanne ambayo ni habari ya kuamini na kuzaliwa upya. Tukisoma katika kitabu cha ile waraka wa kwanza wa Korinto, ile sura ya pili kuanzia ile fungu la kwanza mpaka la sita imeandikwa hivi: basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, Maana naliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa.
Mm. Mm.
Nami nalikuwako kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi.
Mm.
Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kushawishi akili za watu, bali kwa bidii za Roho na za nguvu, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu, bali katika nguvu za Mungu.
Kwa dalili za Mungu.
Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii wanaobatilika.
Mm.
Manake hapa Paulo yeye mwenyewe pia anatuambia habari ya kwamba tunapokuwa tumemwamini, anayetusadikisha ni nani?
Mm.
Ni Roho wa Mungu.
Roho.
Manake Roho wa Mungu ndio anayetupelekea sisi kuzaliwa upya.
Mm.
Na tunapoenda kuzaliwa upya, hatubaki na hii hekima ya dunia.
Mm.
Manake hatui na mawazo sisi ya kwetu wala falsafa za kwetu kusema kwamba hii ni ya mwanafalsafa au mwanasaikolojia fulani kaelekeza hivi hivi hivi, hizi ni labda ni wanasayansi wamebuni na kuelekeza kwamba tufanye hivi na hivi na hivi.
Mm. Mm. Mm.
Hapana, bali ni Roho wa Mungu ndio anayetufanyaje, ndio anayetuongoza sisi na kutuelekeza moja kwa moja katika ile hali ya kugeuka na kumfuata nani?
Mm.
Kristo. Maanake katika juma hili tunaangalia chimbuko la nini?
La uzima.
Chimbuko la uzima.
Mm.
Maanake kwamba kwa kuamini ndio tunaupokea uzima wenyewe.
Mm. Yes.
Lakini hatuishii hapo tu.
Mm.
Maanake katika hatua ya kwanza tumemkubali, tumeamini. Hatua ya pili tumezaliwa upya.
Mm.
Kuzaliwa upya ndio tunapewa mamlaka sasa ya kufanyika kuwa watoto wa nani?
Yeah.
Kuwa watoto wa Mungu.
Wa Mungu. Mm.
Sambamba na hilo, Yesu Kristo wakati anamwambia Nikodemo, wakati Nikodemo amemfuata usiku, anamuuliza, nifanye nini ili niweze kuishi uzima wa milele?
Mm. Mm.
Yesu anamwambia usipozaliwa mara ngapi? Ya pili.
Mara ya pili.
Manake alikuwa anamdirect moja kwa moja kwamba hapo awali ilikuwa ni habari ya tohara, kwamba mtu anahesabika kwamba ametakasika katika habari ya tohara, lakini palipokuja Yohana Mbatizaji alifundisha watu watubu, watubu wabatizwe.
Mm. Njia ya ubatizo. Yeah.
Yesu Kristo anasema ukitaka kuona uzima wa milele lazima upite ubatizo, ambao ubatizo ni ubatizo wa maji mengi.
Mm. Yeah.
Maana katika udhihirisho wa kukubali kwamba mimi ninakubali kwamba nimekufa pamoja na Kristo, nimefufuliwa pamoja na nini? Na Kristo. Maana yake utu wangu wa kale, dhambi zangu zote nimezisarenda miguuni pa Kristo.
Mm.
Nahitaji Roho Mtakatifu, na ndio maana Yohana Mbatizaji alisema huyu atakaye kuja ndiye atakayebatiza kwa maji na kwa Roho.
Mm.
Maana yake tunampokea Roho Mtakatifu na ndio usadikisho wa maisha yetu na kuwa mfanyika.
Kwa Roho. Mm.
Asante.
Yeah, asante sana ndugu Henry. Katika siku ya Jumanne, kuamini na kuzaliwa upya. Hizi ndizo zilizokuwa hatua halisi za katika kuendea uzima huu wa milele.
Wa milele. Yeah.
Kumwamini Kristo, lakini pia na kumkiri na kuithibitisha imani yako kwa njia ya ubatizo. Katika siku hii ya Jumanne tumegusa pia swala la imani. Tunapozungumzia imani, ndugu
Yes.
Nyosingo ametukumbusha ishu ya imani huja kwa kusikia, na ni mara nyingi mtazamaji unaotufuatilia pia unakuwa ukilisikia hili neno la Mungu, je, bado hujaamini? Ni matumaini yangu ya kuwa hili neno na mfululizo wa masomo haya yatakusaidia wewe kuamini, na utakapoamini pengine utafanya maamuzi ya kumpokea na kumdhihirisha Kristo katika njia ya ubatizo. Ndiyo njia au ndiyo kanuni ambazo zinaweza kutupatia sisi uzima ule wa milele na tukaweza kuishi katika Kristo. Unaweza ukaamini maneno yake, lakini pia usipobatizwa unakuwa hujaamini kikamilifu, maana katika maneno yake ndimo ambapo swala la ubatizo lipo na ndimo ambapo hata yeye alifanyika kielelezo katika ubatizo huu.
Yeah.
Bwana akubariki.
Amen.
Karibu tena katika siku ya kesho, siku ya Jumatano, ambapo tutazidi kujadili somo hili la 9, chimbuko la uzima.
Nzima.
Tutazidi kuona namna gani tunapata uzima, namna gani tunapata wokovu. Basi Bwana akubariki sana. Katika skrini yetu hapo hivi kuna namba zinapita, hizo namba utatumia katika kuongeza mchango wako, katika kuuliza swali pale ambapo utakuwa na changamoto, lakini pia na wazo ambalo utakuwa nalo. Karibu tena ukajiunge na sisi kwa juma hili zima linaloendelea. Bwana akazidi kuwa pamoja nawe na kutunza. Basi na tuombe.
Amen.
Tunakushukuru Mungu kwa kuwa umetuongoza katika wasaa huu, umetutia Saidia kulijifunza neno lako, na ni hakika ya kuwa mtazamaji anayetufuatilia anakuwa anapata mambo fulani na ambayo atamsaidia katika yeye kuamini juu ya kweli yako. Zidi kumtutumia sasa na mapenzi yako, zidi kuwabariki wanaotufuatilia, na hatimaye ikiwa ni sasa na mapenzi yako, roho hizo zikapate kuongolewa kwa jina la Yesu. Amen.
Amen.
Amen.